Ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Oh Yesu, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba, katika jina la Yesu, umetukuka na hata umeinuliwa Mfalme. Asante ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo Mfalme. Nainua kila mmoja mikononi mwako. Tukuzwe na hata uhimidiwe. Na bariki neno lako Mfalme tunaposhiriki. Kukubali kunena nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ni kwa ajili ya kila mmoja anayetazama na wote watakaye kuja kutazama neno hili, na wakabidhi wote mikononi mwako. Mfalme, utukuzwe na hata uhimidiwe. Nitumie kama chombo Mfalme, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba nikinyenyekea mbele zako, maana wewe ni Mungu ishiye milele. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali popote ulipo, na karibu sana ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo, na Bwana apate kunena na wewe ni kwa ajili ya kuungana nami kwenye ibada hii ya siku ya leo. Na jina langu kwa wale ambao mnanitazama mara yako ya kwanza, wale mnatumia haswa mtandao ya kijamii, jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Mwenyezi Mungu Maximum Healing Outreach Ministry, na kwa neema zake Mungu amenitumia kwa njia hiyo ambayo ni ya kipekee. Kabla sijaingia kwa neno, ningependa nikaweze kupeana ujumbe huu ili tukaweze kusimama kwenye zamu. Niliona katika taifa la Kenya likiomboleza ni kwa ajili ya wanajeshi. Maana niliona gari ya wanajeshi limeuzika kwenye ajali mbaya na wengine wakafa na pia wengi wakawa na majeraha mabaya. Bwana akaniambia kwamba tuombe ni kwa ajili ya wanajeshi wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo ninaomba wale ambao ni waombezi msimame kwenye zamu ni kwa ajili ya kuombea wanajeshi wa Kenya, kwa sababu kuna wale ambao watauzika kwenye ajali barabarani na itawaua wengi na zaidi watajeruhiwa. Maana niliona hiyo gari imeisha kabisa. Kwa hivyo tuombe ni kwa ajili ya wanajeshi. Inawezekana si brother yako, inawezekana si dada yako, si mama yako, si baba yako, lakini mwanajeshi ambaye ni katika nchi yako.
Kuna Sam ambaye anashikilia. Basi tuombe ni kwa ajili ya hiyo, na Bwana atakubariki utakaposimama kwenye zamu. Karibuni basi kwa ajili ya neno la Bwana na tukaweze kubarikiwa pamoja kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Anataka kuongea kuhusu topic ya siku ya leo kwa wale ambao mnatumia TikTok, wale ambao mnatumia YouTube. Basi topic ya leo ni kuhusu you need God's direction. You need God's direction. Kwa wale ambao mnatumia Facebook, wale ambao mnatumia television, basi tumewaandikia hapo chini ya screen na Bwana awabariki. Basi tuingie kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. You need God direction from the book of Deuteronomy chapter number 17, as from verse number 8 to number 13. My version here, Kiswahili language, inasema kwamba inawezekana kukatokea mashtaka mengi yaliyo magumu mijini mwenu, kama vile kesi zihusuazo unajisi, mambo ya haki za watu na madhara ya mwili. Basi mtaondoka na kwenda mahali Mwenyezi Mungu wenu atakapochagua, na huko mtawaendea makuhani na makuhani wa Kilawi na mwamuzi ambaye yuko kazini kwa wakati huo, nanyi mtatoa mashtaka kwao, nao watawaagizeni uamuzi wao. Kisha mtafanya kama watakavyowaagizeni pale mahali Bwana atakapochagua. Mtakuwa waangalifu kufanya yote kama watakavyowaagiza. Itawabidi kufanya kufuatana na maongozo watakapo wapatia na uamuzi watakapotoa kwenu. Msiache kutimiza kwa dhati hukumu watakayowaagizeni. Naye atakaye asiyejali kumtii kuhani aliyewekwa hapo kumhudumia Mwenyezi Mungu wenu au mwamuzi, mtu huyo atauawa. Ndivyo watakapokomeza uovu miongoni mwenu. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo tunaona hapa katika neno lake Mwenyezi Mungu, hawa ni wana wa Israeli ambaye Mungu anaongea na wao kupitia mtumishi wake Musa. Na maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena akawaambia kwamba iwapo kuna jambo ambalo limeshuka katika mjini mwenu ama limeshuka kwenye lango lenu, basi mkawaendee makuhani ambaye watakaye kuweko kwenye zamu siku hiyo. Na mtakapokwenda katika huyo kuhani atakayekuwa katika zamu ama yule ambaye ni mwamuzi atakaye kuweko siku hiyo, maandiko yanasema ya kwamba mahali ambapo Bwana Mungu wenu atakapochagua. So katika mashtaka yenu mtakapompelekea, awape uamuzi, sio nyinyi kumpatia uamuzi. And that's why today I'm talking about you need God's direction. Hawa ni wana wa Israeli, Mungu anaongea na wao na akawaambia ya kwamba iwapo kumetokea mashtaka kwenu, iwe ni kesi ya unajisi, iwe ni madhara ya mwili na mengine mengi, basi mkawaendee makuhani wa Kilawi, maana hawa ndio walikuwa wanapeana mwelekeo. Na ndio maandiko inasema ya kwamba mtakapowaendea basi mkafanye kutunza sawasawa na uamuzi watakaowapatia, mchunge kufanya sawasawa na vile watakavyoagiza. So many people today, they are suffering because they follow his or her direction.
They don't follow God's direction. Unakuta ya kwamba mtu ako na shida ya ndoa yake, hahitaji kutafuta msaada wa kusikia kutoka kwa Mungu. Wale watu wa dunia wanaenda kusikia kutoka kwa Mungu wao ambaye ni yupi? Mganga. Wanaenda kwao wakitaka kufungua biashara, wataenda kwa mganga. Mganga atawaambia watakapofanya, atawaambia ni wapi wataenda wafungue duka hiyo, atawaambia ni wapi ambapo wataolewa, atawaambia ni wapi ambapo wataoa, atawaambia ni wapi ambapo wataenda kuishi. Sasa wale watu ambao ni watu wa mwangaza wanahitaji pia wajue ya kwamba wanahitaji mwelekeo kutoka kwa Mungu, na kutoka kwa Mungu ni lazima waelewe hivi ya kwamba uendee makuhani. Kuna watumishi wa Bwana Mungu amewaaminia na ameweka jicho lake kwao. Haiwezekani kwamba wachungaji wote wakawa ni wabaya. Haiwezekani katika dunia nzima kukakosekana nabii hata mmoja wa Mungu. Bati wangapi ambaye watakayeenda kwa makuhani hao? Wangapi watakayeenda kwa huyo nabii wakamuuliza akawapatia mwelekeo? Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Alikuwa na nabii. Na katika kuwa na nabii, Gehazi aliteseka mpaka mwisho alikufa na madeni, mpaka mke wake akakujiwa na Oksonia wakicha kuchukua mpaka watoto. Kwa sababu Gehazi yes alikuwa na nabii, lakini hawakutambua unabii wake. Hawakutambua umuhimu wa huyo nabii. Gehazi aliishi tu kuwa hapo, lakini akona nabii, anatembea na yeye, anampepea kikapu kama kulikuwa na kikapu. Lakini katika hiyo labda hata nyumba walikuwa wanaishi nyumba moja, lakini hakufahamu ya kwamba huyo ni nabii wake. Hakutambua yale mafuta, hakutambua ile ufahamu wa ule nabii wa Bwana. Sasa watu wengi huwa wanateseka na magonjwa ni kwa sababu ya kwamba licha kwamba Mungu yuko na manabii, shetani amewafumba macho yao. Na ndio maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Isaia ya kwamba mtakuwa na macho lakini hamtaona, mtakuwa na masikio lakini hamtasikia. Sasa kunaye manabii ambaye Mungu amewaaminia, wanaweza wakapeana mwelekeo hata katika taifa la Kenya. Lakini wangapi ambao viongozi wa Kenya leo mnaenda kwa manabii mnawauliza ni njia gani tutakayoiendea? Bali nyinyi mnataka kuongoza kupitia bunduki, mnataka kuongoza kupitia askari, mnataka kuongoza kupitia mamlaka ya cheo. Wachungaji wangapi siku ya leo ambaye wanaweza kuenda kwa Mungu wakamuuliza Mungu akawapatia mwelekeo ni wapi watakayefungua huduma, ni wapi ambapo watakayeenda kumtukuza Mungu wao? Bali wengi wanataka tu kufanya kulingana na mawazo yao, kufanya kulingana na akili zao. Na ndio maana unakuta kwamba wapendwa, watu wengi wanateseka, watu wengi wamepoteza watu wa jamii yao, watu wengi wamepoteza ndoa zao, watu wengi wamepoteza hata afya zao kwa sababu ya kutojua umuhimu wa kufuata sauti ya Mungu, kufuata mwelekeo wa Mungu, kufuata nabii wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba na iwapo yu mtu akaweza kujikinai sauti ile aliyepewa na nabii, sauti ile aliyepewa na kuhani, na mtu huyo afe ili aondoe uovu katika Israeli. Na ndio maana watu wengi tunakuta kwamba katika shida zao wanakufa nazo. Maana walipoenda kwa nabii wengi wao hawakufuata maagizo nabii aliyowapatia. Hawakufuata ile mwelekeo ambao nabii aliweza kuwapatia. Biblia inasema ya kwamba na mtu huyo afe. Sasa tunakuta kwamba watu wako na shida, Mungu anaweza akawasaidia, lakini watu wamekataa kufuata mwelekeo wa Mungu. Kulikuwa na mama mmoja katika Biblia takatifu. Wacha tusome na wewe hapo. Tuende pale katika kitabu cha Marko Mtakatifu mlango ule ni wa 5, ili uelewe kile ambacho ninajaribu kukuzungumzia hapa. Labda unaweza ukaelewa na ukasaidike.
Katika Marko Mtakatifu mlango ule ni wa 5 kuanzia 25 hadi pale 29 inasema hivi: mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Huyu ni mama ambaye alikuwa anatokwa na damu, na maandiko yanasema ya kwamba muda wa miaka 12, lakini Ibilisi alikuwa amemfumba macho yake, akawa anatafuta usaidizi wake kwa mganga, akatumia mali yote aliyekuwa naye. Wakati ambapo mtu ako na shida ambaye ni Mungu anaweza akatatua, shetani huwa anawafumba macho, anawaambia nendeni hospitali, anawafumba macho, anawaambia nendeni kwa mganga, anawafumba macho, anawaambia msiende kwa madhabahu ya Mungu. Sasa unakuta kwamba mtu atasunguka akitumia mali yote yakiisha, hapo ndiye anakumbukanga, kuna nabii mahali fulani, wacha tuende hapo tusikie habari za huko. Wakati katika Biblia Takatifu in the book of Jeremiah, maandiko yanasema kwamba kulikuwa na mfalme wa Sodoma. Alipokujia wana wa Israeli, Jeremia alikuwa amesaa tabiri. Akawaambia mtaenda utumwani miaka 70 na mtateswa huko. Sedekia aliyekuwa mfalme wa wana wa Israeli akapuuza. Akasema haya mambo hatutaki kuyasikia. Sisi hatutaki stori zako wewe kijana. Wakachukua Yeremia wakamweka katika gereza. Wakamweka mpaka katika matope. Wakaua mpaka mke wake Yeremia. Enda usome kuanzia Jeremia chapter number 16 kuendelea hapo. Wasikie habari. Wakatesa Yeremia wakafunga yeye gerezani. Wakati mfalme wa Sodoma alipokuja kuchukua wana wa Israeli kulingana vile unabii Yeremia aliyekuwa ametabiri, Sedekia alikimbia kwa Yeremia akamuuliza Mungu anasema nini? Naye Yeremia akamwambia ya kwamba wakati nilipowaambia kwamba Mungu anasema hamkusikia, sasa Mungu ataongea nami. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambapo mbingu inafunga, mbingu inakuta imefungwa, haiongei tena. Hapo ni wakati ambapo ulipuuza nabii na pia akakwambia mwelekeo wake, na wewe ukadharau, ukasema haina haja ya kufuata, ukasema haina haja ya kusikia, ukatafuta ushauri wako, ukafuata ya marafiki, ukatafuta ushauri, ukafuata wale ambao uliyewajua, lakini yule nabii haukumsikia, ulimpuuza tu. Sasa huyu mwanamke amefuata maagizo yake, akafuata watu ambao ni waganga, akatumia mapato yote aliyekuweko nayo akitafuta msaada. Lakini maandiko yanasema ya kwamba licha kwamba alitumia mali zake zote alizokuwa nazo hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kuna mtu ambaye ninazungumza naye siku ya leo ambaye ndoa yako ilikuwa na changamoto na ulikataa kufuata manabii, ulikataa kusikia ushauri nabii aliyekupatia, basi hali ya ndoa yako ilizidi kuwa mbaya, hali ya huduma wako ulizidi kuwa mbaya, hali ya maisha yako ilizidi kuwa mbaya, kwa sababu ya kufuata maagizo na mwongozo wako mwenyewe. You need God's direction, my brother and my sister. Wakati ambapo huyu mama alitumia mali yake, aliteseka kwa muda wa miaka 12 katika magonjwa ya kutokwa na damu. Mimi sijui ugonjwa wako siku ya leo ni gani, sijui shida yako ama kilio chako ni kipi, lakini Bwana amenituma nikwambie ya kwamba you need God direction.
Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Taifa la Kenya linahitaji mwelekeo wa Mungu. Viongozi wa Kenya, unahitaji mwelekeo wa Mungu. Wewe mzee unanitazama, wewe mama unanitazama, unahitaji mwelekeo wa Mungu. Yale ambayo unapitia yanahitaji mwelekeo kutoka kwa Mungu. Hauyawezi peke yako. Angalia vile ulipokuwa katika maisha yako, ulipokuwa unajifanyia mambo yako mwenyewe. Angalia vile sasa unateseka. Na watu ambao hata wakati uliko unahitaji kuolewa, wakati ambapo ulikuwa unahitaji kuoa, wazazi wako walikusauli, wakakuambia usioe mahali fulani, usiolewe mahali fulani, lakini wewe ulikaa Samsoni. Samsoni wazazi wake wanamwambia la hasha, usiende kuoa kule. Lakini naye akaona mwanamke mmoja mrembo ambaye jina lake ni Delila. Akafuatana na Delila. Mama yake akajaribu kumsihi Samsoni, jamani, wachana na huyo mwanadada, usije ukaoa katika nyumba ile, huko hatuoi kutoka huko. Samsoni hakusikia ushauri wa wazazi. Wazazi hao walikuwa ni manabii wake, ijapokuwa ni mpango wa Mungu ulikuweko hivyo. Lakini Samsoni angesikiza wazazi, labda angeng'olewa macho aliyong'olewa, nguvu zake azingeweza kuisha. Na watu ambao wameongozwa na mwili, wengine wakaongozwa na macho ya kimwili, wengine wakaongozwa na fikira zao, wakaenda wakaolewa. Wengine labda walifuata pesa, wengine labda walifuata urembo, na wakaenda wakaingia kwenye ndoa. Sasa angalia leo umeachwa na watoto. Leo sasa unahangaika. Ukapata mwingine naye akakudanganya, akakwambia tena nitakuoa, na kweli akakuoa, na akakupatia wawili tena akakuacha. Ukapata mwingine akakupatia watatu tena akakuacha. Sasa angalia uko watoto 10 na watoto kila mtoto na baba yake. Kwa sababu ya nini? Kutofuata mwelekeo wa Mungu, kutofuata maagizo ya Mungu, kutofuata direction ya Mungu. Kuko na mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu tu. Uzuri wake ananisikia. Jamaa mmoja akamdanganya akamwambia nataka nikuoe. Uzuri wake anasikia, akanipigia simu akaniambia, Apostle, kuna kitu nataka nikuambie. Akamwambia niambie. Akaniambia kuna mtu ambaye ananiambia nataka kunioa. Nikamuuliza yuko tayari? Akaniambia anasema hivyo. Nikamwambia nipe jina lake. Mungu akaniambia sio mume, ni wa kumdanganya. Nikamwambia mpe namba yangu anipigie simu. Akanipigia simu. Nikamuuliza uko tayari kuoa? Akaniambia ndio. Kabisa, niko tayari. Unajua maana ya mke? Akaniambia najua. Nikamwambia basi njoo tuonane na wewe. Na akaja. Nikamwambia mwanadada, unisikize kama nabii wa Mungu. Huyu mtu hahitaji mke. Huyu mtu anahitaji mwili wa mke. Hahitaji kuoa. Nikaambia mwanaume, number 1, uliacha mke wako kwa sababu ya hii ya hii. Hata alistuka, nilijuaje mpaka simu ndio ilifanya wakosane kwa credit ya mke wake aliyetumiwa. Akatoa jasho, maana hakutarajia anakuja kwa nabii yupi. Nikamwambia yule mwanadada asikanyange kwa nyumba yako, na ukiamua uende peke yako pasipo ushauri wangu, wewe enda peke yako, lakini mimi sitakuweko hapo. Naye uzuri wake yule mwanadada akanisikia. Yule jamaa akaenda Hakurudi kumpigia simu tena kwa sababu hakufaulu nia yake. Wangapi ambapo siku ya leo katika ndoa uliyo nayo siku ya leo, Bwana alipeana mwelekeo huo ndio kaingia kwa hiyo ndoa. Mume uliye naye ni Mungu aliyepeana hiyo direction. Mke uliye naye ni Mungu aliyekupea hiyo direction. Bwana asifiwe sana. Kazi unayoifanya ni Mungu aliyekupatia direction. Huduma unayoifanya ni Mungu aliyekupatia direction. Mahali popote unaonitazama siku ya leo na mahali popote unaonisikiza, Mungu ndiye aliyepeana mwelekeo kwa ajili ya kile ambacho unakifanya siku ya leo. Kazi hiyo ambao umeachiliwa ni Mungu aliyepeana mwelekeo ama ni ongo ulitoa kwa ajili ya kuachiliwa hiyo kazi? Maana kuna watu ambao walitoa ongo ili waachiliwe, wakuwe polisi, ili wakuwe wanajeshi, ili wakuwe walimu, ili wakuwe daktari. Lakini sio Mungu aliyewapatia hiyo mwelekeo. Walipeana kazi ongo ili waachiliwe. Kuna watu ambao ni viongozi leo hawakuongoza ni kwa sababu ya kwamba Mungu aliwapatia uongozi huo, bali walipeana ongo ili wakaongoza. Wengine waliipa kura ili waongoze. Sasa angalia vile leo kumewakalia. Mwingine alifikiria akasema ninaweza nikasoma Biblia. Akaenda Bible school na akarudi akaanza kuhubiri. Angalia sasa vile huduma inakukalia. Kwa sababu sio Mungu aliyepeana mwelekeo. Mungu hakukutuma uende Bible school. Mungu hakukwambia nimekuita unitumikie. Lakini wewe ulienda kwa sababu ya mawazo yako. Ulienda ni kwa sababu ya ushauri wako. Ulienda ni kwa sababu ya tamaa zako. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mwanamke huyu alitumia mali yote aliyekuwa naye, lakini bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na watu siku ya leo hali zao zimekuwa mbaya. Kwa sababu ya nini? Walifuata mwongozo wao, hawakufuata God direction. Ningeomba mtu wa Mungu unayenipata siku ya leo, Mungu akusaidie ili ufuate mwongozo wake. Wacha kufuata akili zako mwenyewe. Wacha kufuata mawazo yako mwenyewe. Unaweza ukaona mwanaume ni mzuri sana. Unaweza ukamuona akiwa na fedha sana na ukaolewa hapo, lakini ukapitia kifo ukiona kwa macho. Heri ungepata hata maskini lakini aliye na Mungu ndani yake. Heri ungesikia ushauri wa Mungu. Huyu mama alipitia katika mateso ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Ni kwa sababu ya kutafuta ushauri mahali ambapo pasipo majibu ama matokeo yake. Maandiko yanasema ya kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tuendelee hapo katika verse ile namba 7, namba 27. Ehe. Turudi pale 26 ili tuelewe kile ambacho ninakuambia. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Verse 27. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaipenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka. Akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Licha kwamba huyu mama alikuwa amesumbuka, ameteseka katika hali ya magonjwa, amehangaika katika hali ya magonjwa, ameenda kila hospitali ya mganga. Nafikiria kama ingekuwa ni wakati kama wa leo, basi kama ingekuwa hata kwa mganga basi angeenda, na kama ni kwa daktari basi angeenda Kenyatta, angeenda hizo hospitali zote ambazo zinazojulikana katika taifa la Kenya ambao ni hospitali nzuri. Angekuwa ameenda hata India, lakini hakupata nafuu. Bali aliposikia tu habari ya Yesu, akasema moyoni mwake ya kwamba nitakapogusa tu pindo la Yesu, hapo ndipo nitapona. Na akajipenyesha katika sinagogi, licha kwamba kulikuwa na msongamano ya watu. Kwa ile mkutano aliweza kujipenyesha.
Mpaka akagusa vazi lake Yesu Kristo. Na maandiko yanasema ya kwamba alipogusa pindo la Yesu, chemichemi ya damu ikakatika. Na ilipokauka, maandiko yanasema kwamba akahisi moyoni mwake ya kwamba, akaishi hata mwilini mwake, maandiko yanasema kwamba mwilini mwake ya kwamba amepona. Mpendwa, you need God direction. Unaweza kuwa umesumbuka katika matibabu, umeenda kwa marafiki kutafuta msaada, umeenda kwa viongozi kutafuta msaada, umeenda kwa kila aina ya mtu, lakini bado hujapata solution. Labda kuna mtu ambaye unanitazama unatafuta mtoto, umetafuta ushauri wa kila aina, umeenda kwa mganga, waganga wamekuambia ulale na wao ili upate mtoto. Umeenda kwa wachungaji, umeenda kwa kila aina yote ya mwanadamu, lakini bado hujapata mtoto. Hali yako inazidi kuwa mbaya, hali yako inazidi kuitwa tasa, hali yako bado unahisi kudharauliwa. Unajua kuna hali ambayo unakaa mpaka kila mtu anakudharau. Amen. Kila mtu anakuona anaona kabisa hufai. Lakini nataka nikutie moyo nikwambie ya kwamba you need God direction. Mpendo, utakapopata mwelekeo wa Mungu, hauhitaji kuinamia watu, hauhitaji kuabudu watu ili maisha yako yabadilike. Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Angalia ni watu wangapi ambao umeenda kwao ukiomba msaada kwao, umewainamia wangapi, lakini katika hiyo hali bado hali yako inazidi kuwa mbaya. Uliinamia watu wakulipia nyumba, hali yako ilizidi kuwa mbaya. Uliinamia watu wakulipia shule, bado hali yako ilizidi kuwa mbaya. Lakini ungepata mwelekeo wa Mungu, ungepata njia ya Mungu mpendwa, maisha yako yangebadilika. Anayekuhubiria siku ya leo, nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuna wakati ambapo maisha ilikuwa imenikalia, singekuwa hata na mavazi, sikuwa nayo. Mimi nilikuwa ninaokota slippers ninavaa. Unakuta saa zingine nimeenda kule kwa chokoli, nimeokota zile slippers, unakuta bahati mbaya nimepata blue and red. Na nitazivaa hizo. Na siyuko kijijini, niko town. Siku moja mtu mmoja akanikuta, alikuwa rafiki ya mama yangu mzazi. Kaenda akamwambia, kwani yule kijana yako kwani amegoroka? Mama naye akamuuliza, kwani amefanyika nini? Hadi huyo kijana siku hizi amekuwa wazimu. Nimemkuta akiwa nguo amevaa imeraruka na amevaa slippers ya blue na yellow. Na nilikuwa kweli nimevaa hivyo. Lakini si kwamba mimi nilikuwa nimegoroka, bali maisha yangu yalikuwa yamenikalia kwa sababu sikuwa najua kufuata mwelekeo wa Mungu. Maisha ikanikalia. Wakati trakta ilikuwa inapeleka ile takataka katika chokoli, bale inatupa takataka zake. Mimi nilikuwa naendanga naamkianga ili niende hapo nipate angalau kiatu ya kuvaa. Na wakati huo slippers ilikuwa inauzwa 100, lakini singe manage kununua. Nikakuja nikasema wacha niende nikafanya kazi kwa kinyonzi. Nikaanza kufanya kazi ya kinyonzi. Nikaanza kunyoa watu. Lakini time hiyo nilikuwa niko mgonjwa. Nilikuwa naumwa na mgongo. Sasa kusimama kwangu ilikuwa ni shida. Siku moja Mungu akatumana nabii wake. Na Mungu ampe miaka mingi huyo mtumishi wa Bwana. Akanipigia simu, sikuwa namjua mimi. Kaniambia Mungu amenituma kwako. Ananiambia kwamba atakuponya na utatumikia Mungu. Hapo ndipo mimi nikaanza kupona. Na akaniambia utatumikia Mungu huyu ambaye atakuponya. Sikurudi kuokota viatu tena. Sikurudi tena kwenda kuinamia watu. Leo hii niko na mavazi ya kuvaa. Naweza nikavaa nguo moja Januari, Mpaka tena nikafika Januari nikivaa nguo kila siku, nguo yake, nguo ya kila siku tofauti. Ni nini hii nakwambia? Uelewe ya kwamba utakapopata mwelekeo wa Mungu, mpendwa, maisha yako itabadilika. Hata kama umekwama, ukipata mwelekeo wa Mungu, maisha itachange. Hapo unakuta kwamba hiyo ugonjwa imekukalia. Utakapopata mwelekeo wa Mungu, maisha itabadilika. Kuna mama ambaye ni rafiki yangu, ni mama yangu katika kiumri, ni mama yangu na mama yake na huyo mama ni the same. Nilimjua kupitia msichana wake, na huyo mama akaniamini kama nabii wake. Nimemtumishi wa Bwana, mimi nimegonjeka for 10 good years. Ninapewa matibabu lakini bado siponi. Nikamwambia kwa Yesu inawezekana. Na nikaomba naye. 2 days later akanipigia simu akaniambia, mimi nimepona, nimetembea 10 kilomita. Singeweza kutembea. Nilipanda milima ya Ngong. Wale watu walikuwa wananijua, walikuwa wanafikiria kesho sitaamka, na mimi nimeamka, niko mzima. Ni nini alikuwa anahitaji? God direction. Hata si kwamba nilimwekelea mkono, ni neno tu nilinena kupitia kwa simu. Hata hajui sura yangu inakaanga aje, ananiona tu kwa mtandao, lakini face to face hajawahi niona, lakini Mungu amemtendea. Kwa nini? Alikuwa anahitaji God direction. Kwa hivyo mpendo unayetazama popote ulipo, unahitaji God direction, maisha yako ibadilike. Usiwe kama huyu mama ambaye aliweza kutumia muda mrefu, akatumia miaka mingi, akatumia mali yake kwa ajili ya kutafuta mwelekeo wake mwenyewe. Hallelujah. You need God direction, brothers and sisters. Kiongozi unanitazama, unahitaji mwelekeo wa Mungu. Unahitaji mwelekeo mchungaji kutoka kwa Mungu. Utakapofuata mwelekeo wa Mungu mchungaji, huduma hautang'ang'ana. Hautang'ang'ana katika kihuduma. Amen. Kuna wachungaji leo mmekwama huduma kwa sababu mlifuata mwelekeo wenu. Sio Mungu alikuambia hapo uliko, enda ufungue huduma hapo. Ulienda kwa kufikiria kwako, kwa sababu maybe uliona mwingine hapo amefanikiwa, na wewe ukasema hata mimi naweza fanikiwa hapo. Ungefuata mwelekeo wa Mungu, kungekuwa kuzuri kwako. Haleluya. Ungefuata mwelekeo wa Mungu, yangekuwa mazuri kwako. Biblia inasema ya kwamba mama huyu aliteseka kwa muda wa miaka mingi, miaka 12. Lakini wakati ambapo alipokutana na Yesu, maisha yake yalibadilika. Naomba mtu ambaye unanitazama siku ya leo, maisha yako yakabadilike, ukakutana na mwelekeo wa Mungu kwa ajili ya ndoa yako, ukakutana na mwelekeo wa Mungu kwa ajili ya huduma wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya safari uendayo. You need God direction. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mzee mmoja katika kitabu cha John chapter number 5. Nafikiria kwamba tutasoma na wewe. John chapter number 5. Kuanzia ule mstari wa 3. Nasema umo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa vipofu, viwete na waliopooza. Basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa wa muda wa miaka 38. Naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, Je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa. Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine ananitangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hili likafanyika siku ya Sabato. Huyu ni mtu ambaye amekaa katika ile birika ya Bethsaida. Amekaa for long 38 years akiwa mgonjwa, wengine wanapona mbele yake. Yesu alipokuja kamuuliza, je, wataka kupona? Kamwambia, mimi sina mtu wa kunishika mkono. Hata hakujua kama Yesu ameingia. Ndipoona kuna watu ambao wako na nabii lakini hawajui kama nabii alikuja kwao. Huyu ni Yesu ameingia. Yesu ndiye aliye na uponyaji, lakini anamuuliza, je, wataka kupona? Na anamwambia mimi sina mtu wa kunishika mkono, na Yesu amekuja wa kumshika mkono. Hello people of God. Mungu awape mawazo ya kutambua wakati Mungu anakuja kwenu. Ningepuuza yule nabii, alikuwa ni kijana, si eti alikuwa mzee, alikuwa kijana. Na wakati huu tulikuwa tunasikianga mambo na devil worshippers vile wanakaa. Najua shetani naye ni mwongo. Mimi nilipoenda kwa ofisi yake nilikuta huyu mtumishi wa Bwana. Alikuwa amenunua nguo mpya. Sasa ile nguo kumbe ikawa imetoka uzi. Sijui ni wakati alikuwa anafaa. Sasa kauzi kakapakia hapa kwa chicho. Sasa mimi nilipoangalia nikaona ile kitu kale kauzi kalikuwa kana sign sign. Nikasema hii huyu mtu ni devil worshiper. Maana nilikuwa nasikia ati devil worshippers wanakuwa na vitu za kusaini sign. Haki utoto ni kitu mbaya sana. Sasa nikasema kesho yake nitaenda, nikipata ile kitu bado iko hapo, sitarudi hapo tena. Unaona vile shetani mwerevu. Mungu ametumana nabii atakayeniinua, atakayenitoa kwenye kilio, bado ninamuona devil worshiper. Na ndio watu wengi wamefungwa macho. Wakati ambapo wako na mtu anaweza akawasaidia, hawamuonangi akiwa wa maana kwao. Wanampuuza. Sasa huyu Yesu ameingia kwenye birika ya Bethsaida. Hapo ndipo watu wako wagonjwa. Huyu ni mtu ako 38 years akiwa mgonjwa. Na Yesu anamuuliza, wewe unataka aje kupona? Mimi ningekuwa si Mungu akuje leo aniulize unataka kufanya nini? Na haki naweza mwambia nipe dunia nzima. Huyu mtu anaulizwa unataka kupona? Mimi ningesema haraka nataka kupona. Si Mungu leo akuja aniulize unataka vyombo? Namwambia nataka vyombo zote na gari. Amen. Haleluya. Sasa huyu mtu anaulizwa unataka kupona? Akasema mimi sina mtu wa kunishika mkono. Na Yesu akamwambia jitwike godoro lako na uondoke. Ni nini alikuwa anahitaji? God direction. Maana hapa hakuna mkono amewekelewa. Hapa hakuna mafuta amemwagiwa. Hapa hakuna anointing. Hapa hakuna chochote ambacho amefanyiwa. Amehitaji tu God direction. Mungu anaweza sema chukua hii simu wekelea kwa safu na ukapone. Lakini watu wangapi wanaamini nabii akisema? Mungu anaweza akasema chukua maji ukunywe na upone. Wangapi wanaweza wakaamini hivyo nabii amesema? Labda Mungu uponyaji wako uko kwa kitambaa na wewe unapuuza, unasema hiyo vitambaa zinatoka Nigeria. Kwani Nigeria tu ndio hizo vitambaa zinatengenezewa huko? Lakini shetani ni mwerevu, amewafumba macho. Yesu Kristo hakutumia muujiza moja kufanya hiyo vitu zote alikuwa anafanya. Miujiza yote hakutumia njia moja. Anakuta mtu ni kipofu, anachukua mate anampaka. Anakuta mwingine anachukua matope anampaka. Imagine mtu anapakwa matope uso. Kama leo ni wewe uwekewa matope kwa macho, utasema huyu mtu ni mganga. Na ni Yesu anakuja. Lakini Yesu alikuwa anatumia njia zote. Anachukua matope anapaka yule mtu, anamuuliza unaona? Anamwambia mimi naona viwiliwili hapo. Namwambia tena, anampaka mara ya pili. Anamwambia sasa ona. Anamwambia naona vizuri. Unahitaji God direction ili maisha yako mtu wa Mungu ibadilike. Mungu hakutumia njia moja. Mungu anaweza kukuambia kunywa sukari.
Na wewe useme mimi sitakula sukari, mimi nikikula sukari na umwango na tumbo. Sasa utabaki na shida yako. Mungu anaweza kukwambia kuja mkesha. Na wewe useme mimi nikienda mkesha nasikianga baridi kutoka kwa miguu. Basi utabaki na hiyo shida tu. But you need God direction. Mungu akisema pitia hii njia, wacha maswali, wacha masomo yako, wacha uwerevu wako, wacha kabila yako, wacha kanisa lako kubwa. Fuata mwelekeo wa Mungu. Unaweza fikiria yule ambao unafikiria ni yako na msaada wako, kumbe si yeye. Yule ambaye asiyeonekana ndiye aliye na msaada wako. Aliyenisaidia kuweza kutoka kwenye mateso au kuwa kabila yangu, au kuwa naonekana vile ninafikiria. By the way, that time alikuwa na washirika 6 kanisani, na yeye na mke wake wamefika 8. Ndiye aliyeweza kunisaidia. Amen. Nikakuja siku moja nikawa niko mgonjwa pia. Nilikuwa nasikia habari za Apostle James Maina Ng'ang'a. Kwa namsikianga mzee wa gitaa. Hapo ndipo mimi niliokokea. Nilipeana maisha yangu kwa Yesu kupitia James Maina Ng'ang'a. Yo mtumishi wa Mungu huyo. Wewe mhukumu vile unamhukumu. Mimi na kitu moja najua, aliniombea nikaokoka, ninahubiri injili, natoa mapepo, natabiri, naponya watu, na hiyo yote ingine inaendelea. Hiyo ingine ni yako wewe unajua. Mimi sijui hiyo. Amen. Hiyo ndio mimi najua. Nikimwona huyu mtumishi wa Mungu akicheza gitaa, nasema yule mtu wa Mungu, Mungu ampe miaka mingi. Wakati anasemanga Mungu anainua visirani vinye havitasimamishwa, anasemanga mimi ni mmoja nitakuwa kisirani yenye itasimamishwa na mtu. Mimi ndio nitakuwa mmoja wao. Tutatoa mapepo mpaka yenye haijawahi tolewa. Amen. You need God direction. Mungu akisema pitie hii njia, pitie hiyo, wacha ile yako unajua. Kama unajua ya kupitia Mai Mahiu ukienda Nairobi, sasa Mungu anasema leo pitia Kisumu ukienda Nairobi. Basi rudi hapo pitia hiyo ya Kisumu. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu wakati ambapo Yesu Kristo alipompea mwelekeo akamwambia nenda, beba godoro lako na uondoke. Hapo ndipo alipona. Mpendwa unayenitazama siku ya leo, unayenisikiza siku ya leo, ni nini ambacho unachokipitia? Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Katika kitabu cha Luke chapter number 5 verse number 4 and 6. I'm about to complete the service. Luke chapter number 5 and verse number 4. Biblia inasema hivi, my first one here. Verse number 4. Alipomaliza kufundisha akamwambia Simeoni, endesha mashua mpaka kilindini ukatupe nyavu zenu mpate kuvua samaki. Simeoni akajibu, Bwana, tumejitahidi kuvua samaki usiku kucha bila kupata kitu, lakini kwa kuwa umesema nitatupa nyavu. Baada ya kufanya hivyo, wakafua samaki wengi, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Huyu ni nani? Simeon. Yesu Kristo amewapata wakifanya nini? Wakifua samaki usiku kucha, wamechoka mpaka mwisho wameamua wametoa nyavu zao kwenye mto. Na Yesu alipoingia akawafundisha vile nakufundisha siku ya leo. Akawapatia mwelekeo, Kamwambia Simeon, chukua hiyo nyavu zako, pepa, nenda kwenye kilindini, tupa hizo nyavu zenu hapo, na ujue ni pale wamekuwa, ni pale wamechoka, ni pale wamekesha bila kuvua chochote. Yesu akawaambia sasa ingieni hapo. Simeoni akamwambia ni vile tu mzee umesema, mi hata singeweza kwenda tena, lakini vile tu umesema wacha tu niende tu. So hakufanya kwa sababu alitaka, alifanya kwa sababu ya kwamba Yesu amemwelekesha, amempatia mwelekeo. Kamwambia nenda utupe pale. Na walisema aje? Wakati Simeoni alipofanya hivyo, wakatupa nyavu zao, wakafua samaki mpaka nyavu zikaanza kukatika. Kwa hivyo hawakuwa kwamba wanahitaji maombi, walikuwa wanahitaji mwelekeo. Maana kwa ile kilindini, kwa ile mto, kwa zile nyavu ndio walikuwa nazo, ndio walikuwa wameenda kwa mto ule, but walihitaji mwelekeo wa kutoka kwa Mungu. Mungu akawaambia aje? Pepeni nyavu zenu, pepeni nyavu zenu, tupa mahali fulani. Na walipotupa, maandiko yanasema kwamba hapo ndipo walipotupa wakafua samaki mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. My brother and my sister, na kuombea Mungu siku ya leo ya kwamba akupatie ufahamu katika shida uliye naye, akupe mwelekeo ni wapi utakapoiendea na pia yupi utakayemwendea. Nikakutana na mtu mmoja, mzee mmoja alikuwa mgonjwa sana, alikuwa mgonjwa sana. Nikisema mgonjwa, alikuwa amekonda. Akienda hospitali hakuna ugonjwa inaonekana, na ni Muislamu. Mke wake akasikia habari za Maximum, akakuja morning devotion asubuhi sana, saa 12 alikuwa kanisani. Alipoingia tu Mungu akaniambia huyu mama amelia na kuna ugonjwa kwa nyumba yake imemkalia mbaya sana. Nikamwambia mama, simama. Mzee yuko wapi? Akaniambia amelala. Nikamwambia ni mgonjwa kiasi ya kupindukia. Akaniambia ni ukweli mtumishi, mimi hata nimechoka. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo amenipatia. Na hapo nilipomwambia hivyo, nikampatia mwelekeo. Nikamwambia Mungu ananisaidia, tuende tuombe kwako. Maana kuna vitu ambavyo zikumewekwa kwa nyumba yako zinahitaji kung'olewa. Na tukapanga siku, nikachukua wale washirika ambao unajua si washirika wote unawaaminia, nikachukua wale ambao ninawaamini, tukaenda na wao, tukafanya ibada kwa hiyo nyumba. Mzee aliamka na akatembea, akaamini Mungu, maana alipona. Hawakutosheka, wakataka kuwa msichana wake aliyekuwa anafanya harusi. Wakanipigia simu usiku, nakumbuka ilikuwa saa 5. Kaniambia msichana amekufa. Nikawaambia vile Mungu alivyofanya kuponya mzee, hata mtoto hatakufa, apone in the name of Jesus. Nakuja hapo. Mimi nikapepa anointing yangu na nikaenda. Yule msichana alifunguliwa na akafufuka. Naweza ukanitazama kwa macho yako ya nyama, ukaona sikufai. Nashukuru Mungu kwa sababu umeniona hivyo. Lakini kuna mtu ambao nimetumwa kwake ambaye atakayeona umuhimu wangu, ambaye atakayeona msaada wangu kwa maisha yake. Maisha yako itabadilika. Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Huyo msichana alikuwa amekaa for 3 good years akipanga harusi na itimii. Lakini wakati ambapo mama yake aliweza kunikuta, nikampa mwelekeo, Mungu alifanya hata miezi miwili kuisha bila harusi kufanywa. You need God direction. Ni nini ambacho unapitia mpendwa siku ya leo? Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji kuinuliwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Haleluya. Unahitaji mwelekeo wa Mungu. Hauwezi bila msaada wa Mungu. Hauwezi bila mwelekeo wa Mungu. You need God direction. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba unahitaji msaada wa Mungu. Nasema kwamba unahitaji msaada wa Mungu mpendwa. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji mwelekeo wa Mungu katika maisha yako. Pasipo msaada wa Mungu huwezi. Tunapomalizia neno lake Mwenyezi Mungu, tusome katika 2 Kings chapter number 5. 2 Kings chapter number 5. Tunapoenda kutamatisha ibada, tuanzie pale mstari ule wa 9. Naamani akaenda na farasi wake na gari lake mpaka langoni mwa Elisha. Elisha akamtuma mtumishi wake akamwambia, nenda ukaoge mara saba motoni, mtoni Yorodani, nawe utapona kabisa. Lakini Naamani alikasirika sana, akaenda zake akisema, nidhani kwamba hakika atanijia na kuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wake, apitishe mkono wake juu ya mahali ninapougua na kuniponya. Isitoshe, je, mito Abana na Fabari ya Damasco, huko Damasco si bora kuliko mito ya Israeli? Je, nisingeweza kuoga umo na kupona? Akaondoka na kurudi nyumbani huku amekasirika sana. Watumishi wake wakamwendea na kumwomba na kumwambia, baba yetu, kama nabii angekuambia ufanye jambo fulani ngumu, je, ungelifanya? Sasa alichokuambia tu ni kujiosha ili upone. Basi Naaman akateremka mtoni Yordani akajitumbukisha umo mara saba kama